Kuna story moja nimekutana nayo huko kwenye ulimwengu wa Twitter. Jamaa anaelezea kisa ambacho kimemtokea jirani yake. Huyu jamaa bana, kupitia Twitter anafahamika kwa jina la Martin Okorowu wa huko nchini Nigeria. Yeye ametoa kisa ambacho kimemkuta jirani yake. Jirani yake huyo ameoa, of course ni jirani wa kiume, ameoa, yupo kwenye ndoa kabisa. Sasa jirani yake wiki moja iliyopita aliaga kwamba anaenda Dubai kikazi zaidi, alimwaga mke wake. Basi sawa, kama unavyojua kwamba bi mkubwa akishamwaga kwamba mimi naenda bwana safarini, naenda kikazi, hakuna time wala hakuna interview kubwa kujieleza unaenda kufanya nini, itakuwaje na nini na nini na nini. Jamaa akapewa zake go on, bwana we nenda, haina shida. Picha linakuja jana bana, mke wake alikuwa anafanya zake usafi ndani. Baada ya kufanya fanya usafi, kilichotokea ni kwamba akakuta passport ya kusafiria ya mume wake ambaye amemuaga anakwenda Dubai. Swali linakuja, utasafiri vipi wakati passport umeiacha nyumbani? Swali linakuja hapo. Wazee wa Cuba, nahitaji hili swali mnisaidie kunijibu kidogo. Wale wazee wa kusafiri, pengine tuambiane hapa, unaweza vipi kusafiri kutoka Nigeria ukaenda Dubai bila passport? It means wazee wa Cuba wanasema kwamba huyu jamaa yupo kwa kimada. Kimada bwana akihitaji passport, yani yuko ndani ya Nigeria hiyo hiyo ambayo jamaa amesema kwamba ametoka ameelekea zake Dubai. Just imagine ungekuwa ni wewe ungemjibu kitu gani mke wako? Au wewe ndiyo mwanamke sasa, ungemjibu nini mume wako katika situation kama hii ambayo imemkuta huyu hapa? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.